Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for everything, guys. I really really appreciate about that. I really really appreciate about that. And so guys, I think so many people naona in the comment section, wengine inbox wakiniuliza about DCI Frederick. DCI Frederick according to venye tunamjua guys, venye najua ni ati DCI Frederick hawezi nyamaza tu ajiangalilie ile mambo inafanyika kwa mtandao akiwa na nafasi ya kusaidia. Hiyo ni kitu moja tunafaa tueleanwe, sababu what I know, ukiona DCI Frederick hajaweza kujitokeza, labda hata yeye ameshikika mahali, na tuelewe kwamba DCI Frederick si mfanyikazi wa Senior Dave. DCI Frederick ni mfanyikazi kwa government, na so yule mtu ni vyenye ana creating time yake ndio aweze kukuja kusaidia Senior Dave, lakini kama ameshikika hawezi sema pale kazini that acha kwanza niachane na hii kazi niende nikasaidia beshte yangu. Hiyo ni kitu moja ningetaka tueleanwe guys. So DCI Frederick sidhani amenyamaza kwa umbaya, sidhani ati ni uoga ako nao. Watu wengi naona wakisema ati DCI Frederick anajificha sababu aliona hawa magaidi ni hatari. What I know is DCI Frederick hawezi fanya kitu kama hicho, na najua hatajitokeza. Najua mahali atakuwa ako free kidogo, ataweza kujitokeza hata kama hataenda kwa mission. Najua atakuja kwa ofisi ya Senior Dave afanye upelelezi na aweze kujua ni nini kinaendelea. Pia tunamwaminia missions kama hizi sababu tunajua tactics zake na venye anafanyanga kazi, tunamwaminia kazi kama hizi. Kama sasa tumekuja kupata that Senior Dave alichukuliwa, director wake alichukuliwa na hata our Charles KDF pia aliweza kuchukuliwa. Although tulikuwa tunafikiria that ni Senior Dave peke yake aliweza kuchukuliwa, but sasa mambo imeweza kujulikana na kukasemekana that not only Senior Dave, so it like the whole team of Senior Dave ni kama wameweza kukidnapiwa. And what I know, wale watu wamekidnap watu wengi sana, wako na Chambe, wako na Elvo, wako na Grace, wako na huyo Charles, wako na Senior Dave na huyo director, so wako na watu sita. What I know, hawawezi waua, watawatesa lakini hawatawaua. And according to the prayers that we are making, people are praying, watu wengi wanaomba. Sababu ya ile maombi ambayo tunaweza kuomba, tunajua hakuna uwezekano wowote wa kuweza kuwafanyia kitu chochote kibaya. Tunajua pia Mungu anaangalia na anaona. Tunaweza fikiria that Mungu wetu amenyamaza, lakini anasikiza kilio chetu. Tunajua watu wameomba in so many ways. Tunajua watu wengi, hata sio Kenya peke yake, people from Tanzania, people from Uganda, people from all over the country, watu wanaona na wanajua watu wengi wanawaombea. So sidhani that Mungu anaweza kubali ile mioyo yote iweze kunini na binadamu, kumalizwa tu na binadamu. Tunajua that Mungu atasaidia, Mungu atawakinga mtu, Mungu atafanya kitu chochote tu kenye kitazuilia wasiweze kumalizwa. Na guys, we said labda wale watu wameweza kukidnap Senior Dave ndio na yeye Mungu aweze kutengeneza njia ya wale wenye walikuwa wameshachukuliwa kuokolewa. Hiyo ni kitu moja mimi naamini na najua kuwa tutampata akiwa mzima, tutawapata wakiwa hai, hakuna kitu mbaya itawafanyikia guys. So guys, tuache kublame, tuache kuwekelea DCI Frederick. Mimi najua atajitokeza, na wakikuja washirikiane na Jage, wakuja washirikiane na mtu kama True K, washirikiane na maofisa wengine wenye ataweza kupewa, sababu tunajua DCI Frederick akiingililia hii mission atatafuta watu wengine wa kumsaidia, sababu alisema hii kikundi ni kubwa kutoka pale before, yeye anajua hii ni kikundi kubwa sana, so hawezi kubali pia kufuatilia peke yake. Na Andy Jage and Anita hawafai kufuatilia hii kesi peke yao. Kama ni kwenda mission, wanafaa waende wakiwa wengi, sababu mmesikia Dante akisema that wale watu walikuwa wanaendewa na pikipiki wakiletwa wakiletwa wakiletwa, that means it's a group of people, but it doesn't matter, sababu mimi najua millions of enemies can surround you, but when God is with you atakusaidia na atakuepusha kukuwa mshindi ukiwa tu peke yako. So far as Mungu ako na haja na wewe, hakuna kitu kitaweza kuwafanyikia. So guys, tuzidi kuomba, tuwaombee na to hope that everything itakuwa sawa na watapatikana. So guys, tusiblame Freddy, tusiblame mtu yoyote saa hii. Saa hii ni time ya kuomba na ma DCI waingie kule na police officers waweze kuokoa hao watu. So guys, bye. Nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video.